Na moja kwa moja ni kwamba kesi ya aliyekuwa naibu wa rais na hata kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua inaendelea mahakamani. Mashahidi kadhaa wamehojiwa hii leo. Sasa tunapata yaliyomo kwenye kesi hii inayofuatiliwa kwa ukaribu na mwanahabari wetu David Muthoka. Muthoka, habari za mchana. Tunafahamu fika kwamba wapo waliotoa ushahidi, wamesemaje?
Na tuko salama Frida Mwaka, na bila shaka tuko katika Mahakama Kuu ya Milimani. Hapa ndipo kwa siku nyingine kesi ya kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua inasikizwa, na bila shaka asubuhi hii macho yote yalikuwa kwa Daktari Dan Gikonyo ambaye ni mojawapo ya mashahidi katika kesi hii nzima, alipokuwa akitoa ushahidi wake na pia kujibu maswali kutoka kwa mawakili wake Gachagua na vilevile kwa mawakili wa idara au maeneo mbalimbali kama vile seneti na pia mawakili wanaotetea au wanaopendekeza kesi hii ya Gachagua itupiliwe mbali. Na hivyo basi kumekuwa na maswali chungu zima yaliyoelekezwa kwa Dan Gikonyo, na ni maswali ambayo yameibua utata kuhusiana na iwapo Rigathi Gachagua bila shaka alikuwa mgonjwa au alijificha ili kukwepa kuulizwa maswali katika bunge la seneti. Ni swali ambalo ameulizwa na yule wakili Muthomi Liankolu ikiwa huyu Dan Gikonyo alimficha Rigathi Gachagua na hivyo basi kumfanya asijibu maswali. Lakini Dan Gikonyo amesisitiza kwamba huyu ndiye daktari katika hospitali ya Karen, ameshikilia kuwa Rigathi Gachagua alikuwa mgonjwa na kwamba walimtibu na kumwachilia siku chache baadaye. Kumbuka kiini cha Dan Gikonyo kufika mbele ya mahakama ilikuwa Rigathi Gachagua alisema kwamba aliugua na kukimbizwa hospitalini na kwamba seneti iliendelea na kusikiza kesi yake na mwishowe kuiamua bila kumpa nafasi ya kujieleza na kujitetea. Na hivyo basi Dan Gikonyo akaja kushikilia au kueleza kwamba ni kweli kwamba Rigathi Gachagua alikuwa akiugua, na lakini tumeona mawakili pale wakiibua utata, wakitilia doa ule ushahidi wake. Moja, wakiangazia ule wakati ambapo Rigathi Gachagua alikubaliwa katika hospitali ya Karen. Kumbuka ule ushahidi wa Dan Gikonyo unasema kwamba alifika mwendo wa saa 9, lakini rekodi za hospitali zinaonyesha kwamba alifika saa 10 hivi, na hivyo basi Daktari Gikonyo akatakiwa kueleza mbona kuna kule kutoelewana kwa zile nyakati ambapo Rigathi Gachagua alifika. Pili, swali likaibuliwa na ikiwa Rigathi Gachagua ni kweli alikuwa mgonjwa, na wakaangazia ile inaitwa medical summary ambapo ilitiwa saini, inadaiwa kutiwa saini na mtu ambaye si miongoni mwa wale madaktari 6 waliomshughulikia Rigathi Gachagua. Na hivyo basi Daktari Gikonyo pia akapatiwa fursa ya kujibu na kueleza, na mwishowe pia kukakuwa na swali la ni kwa nini jina la Rigathi Gachagua haliko katika ile ripoti ya hospitali, na kulikuwa tu maneno au silabi mbili RG, na pale mawakili wakasema kwamba RG inaweza kusimamia mambo tofauti tofauti au majina mbalimbali kama vile Ruth, Gitanga na mambo mbalimbali yakaibuliwa, lakini daktari akashikilia kuwa ni kwa sababu tu ya kuweka lile swala la kutibiwa kwa Rigathi Gachagua au afya ya Rigathi Gachagua kuwa siri, kwamba isiwe taarifa ambayo inapatikana tu na kila mtu kwa kulingana au kuzingatia hadhi yake katika jamii. Na hivyo basi tunaona utetezi mbalimbali kutoka kwa mawakili tofauti tofauti, na ni kesi ambayo itazidi kusikizwa siku nzima, na sisi tunazidi kukita kambi hapa kujionea au kutazama na kufuatilia moja kwa moja, na mwishowe katika taarifa za saa 1 na saa 3 tutakuwa tukimpakulia mwanahabari wetu uhondo wa kule kusikizwa kwa kesi ya Rigathi Gachagua leo hii katika Mahakama Kuu ya Milimani. Kwako studio, Frida Mwaka.
Naam, asante sana David Muthoka. Letu ni jicho na sikio. Bila shaka mtazamaji, yote ambayo yatapakuliwa kule tutayaleta hapa Paruanja.